Historia ya nchi ya KAZAKHSTAN. Karibu tuifahamu KAZAKHSTAN. Nchi ya KAZAKHSTAN imepakana na Urusi, China, Kyrgyzstan, Uzbekistan na Turkmenistan. Mji mkuu ni Astana. Mwaka wa 2019 jina lake limekuwa Nur-Sultan. Almaty ilishika nafasi hiyo hadi mwaka wa 1996. Jiografia. Nchi ya KAZAKHSTAN ni nchi ya 9 kwa ukubwa duniani. Sehemu kubwa ipo upande wa Asia na nyingine ndogo ipo upande wa Ulaya. Upande wa magharibi inaanza katika tambarare za mto Volga pamoja na bahari ya Kaspi na kuelekea hadi milima Altai upande wa China. Kusini ipo milima Tien Shan yenye kimo cha mita 7,000 na ziwa Aral. Upande wa kaskazini hakuna mipaka asilia na Siberia. Historia. Jina la nchi hiyo limetokana na Wakazaki ambao ni taifa la watu wanaotumia Kizaki, mojawapo wa lugha za Kituruki. Eneo hilo liliwahi kuwa sehemu ya miliki mbalimbali, lakini tangu karne ya 15 Wakazaki walijaribu kuungana mara kadhaa bila mafanikio ya kudumu. Tangu karne ya 17 miliki ya Urusi ilianza kuenea katika Asia ya Kati hadi mwaka wa 1865 eneo lote la KAZAKHSTAN lilitawaliwa na Urusi. Baada ya mapinduzi ya Urusi ya mwaka wa 1917, wakomunisti walichukua nafasi ya matastari wa awali, wakafanya nchi kuwa jamhuri yenye kiwango cha kujitawala ndani ya Jamhuri ya Kirusi ya Umoja wa Kisovieti. Mwaka wa 1936 nchi ilipewa cheo cha jamhuri kamili ndani ya Umoja wa Kisovieti. Ilijulikana kwa jina la Jamhuri ya Kisovieti ya Kizaki. Katika miaka iliyofuata, Warusi na watu wa mataifa mengine ya umoja huo walihamishwa nchini hadi Wazaki kubaki kuwa chini ya nusu ya wakazi wote. Miaka ya 1990 hadi 1991, wakati wa kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti, jamhuri ilijiondoa polepole. Kiongozi wa chama cha kikomunisti cha KAZAKHSTAN, Nursultan Nazarbayev, alitangaza uhuru na kuwa rais wa kwanza, akiendelea kutawala hadi mwaka wa 2019. Wakazi wengi asilimia 65 ni Wakazaki wanaozungumza Kikazaki, lugha ya jamii ya Kituruki, wakifuatiwa na Warusi wanaozungumza lugha yao ya jamii ya Kislavoni. Asilimia 21.5 ya kwanza ndiyo lugha ya taifa, ya pili ni lugha rasmi. Kuna makabila mengine 30 kama vile Wauzbeki asilimia 3.0, wa Ukraina asilimia 1.8 na kadhalika. Upande wa dini asilimia 70.2 ni Waislamu hasa Wasunni na asilimia 26.3 Wakristo hasa wa Orthodoksi ambao ni asilimia 23.9, wakifuatiwa na Wakatoliki na Waprotestanti jumla asilimia 2.3. Baada ya uhuru dini zote zimepata uhai mpya. Serikali haina dini lakini inaheshimu dini zote. Hiyo ndio historia ya KAZAKHSTAN, nchi ambayo kwa kiasi kikubwa iko katika Asia ya Kati.